Kwa maana hiyo Mchome, msipoleta timu Yanga bingwa, mkileta timu Yanga bingwa.
Yaani kivyovyote msimu huu hatuna njia ya kumwepuka Yanga kwa sababu amekuwa na ubora mkubwa tangu msimu unaanza. Na mwanzoni tulijificha kwenye kichaka cha kwamba tunaandaa timu. Sasa hivi imekuwa tena tunataka ubingwa. Kwa sababu gani? Tushaona tayari favor imepatikana. Sasa ubingwa tunaotaka ni ubingwa gani? Sio ubingwa wa kupambana. Ni ubingwa wa mezani. Umeelewa? Ni aina ubingwa wa mezani, yani ubingwa ambao hatutoki jasho.
Nataka ubingwa wa mezani.
Yani watu wagombane huko, waumizane, si tupewe kombe. Sasa hiyo imeshashindikana. Kama imeshindikana, twendeni tukapambane. Kufungwa tunaandaa timu, kinachotogopesha ni nini? Hata tufanyeje, uwezo wa kumfunga Yanga hatuna.
Simba hii
Simba hii na hao wanaoanzisha hizo skendo wajitokeze tu kwamba bana, mimi kiongozi fulani ndo nasema dabi ipo au dabi haipo.
kuliko kutumia mashabiki.
Sasa wale mashabiki wenyewe washafungiwa. Mbona Kisugu asemi? Sasa wale washafungiwa. Kwa hiyo maana kale ni kamtego, lakini mimi naamini tarehe 25 dabi ipo.
Wewe unaamini hivyo?
Yaani wasituletee mind games za kijinga. Tukubali tutafungwa, tukatae tutafungwa, tukubali Yanga bingwa, tusikubali Yanga bingwa. Yaani ukiwa na kikosi bora unaweza kumlazimisha mtu afanye makosa kama alotokea tarehe 8. Ni ubora wa kikosi cha Yanga.
Tondoka uhofie.
Watu wakahofia, wakalazimishwa, wakafanya makosa. Umeelewa?
Majeruhi alikuwa mengi.
Majeraha yalikuwa mengi, timu iko garage. Sasa kama tarehe garage watu wanakaza miguu. Sasa kama tarehe 8 imeahirishwa, tarehe 15 na yeye Yanga amesababisha imeahirishwa, si freshi. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Kama tunamuogopa Yanga waseme, waposti tu kwenye page kwamba tunamuogopa Yanga. Mambo si mengi.
Hivi kwa jinsi ambavyo unaona jambo lilivyo, kulingana na jinsi ambavyo jambo lilivyo, unahisi kinachofanywa ni sahihi au si sahihi kwa viongozi Mchome?
Kukimbia mechi ni sahihi kwa upande wao kwa sababu sasa kama ushajijua, unajua wahenga wanakwambiaje? Usipigane kung'ata, bora tu ukimbie.
Bora tu. Usipigane.
Kung'ata, yaani usiende uwanjani kuanzisha ugomvi utegemea meno. Bora tu uzichanje mbio, maisha mengine yaendelee. Kwa wale washagundua kabisa Yanga kwenye pichi hatuwawezi. Kwa kinachotafutwa ni kanuni, kinachotafutwa ni sheria, kinachotafutwa ni msamaha. Ili mradi tu kwamba hili swala lisitokee, lakini wanatuharibia mpira. Yaani Simba kinachotokea sasa hivi wanaharibu mpira kwa sababu gani? Kama tunaandaa timu, tukubali Madrid amefungwa mara ngapi na Barcelona? Si mara 4 msimu. Kuna mechi ambayo alisusia kwenda. Watu wanakaa chini wanajiuliza tumekosea wapi? Mabeki wamesajili mabeki 4 msimu Madrid. Kota Simba tupeleke timu Yanga watuoneshe tulipokosea kwenye usajili. Malengo ya Yanga ni kuionesha Simba mmekosea wapi kwenye usajili. Yaani kwenye usajili mmekosea wapi? Ili ukionekana kwamba tumekosea hapa kwenye backline, basi msimu ujao tuboreshe. Huwezi kuboresha kikosi kama hauna watu wanaokukosoa. Bana, tumekosea wapi msimu huu? Msimu huu tumekosea labda kwenye viungo wakati. Unaboresha bana, msimu huu tumekosea kwenye washambuliaji. Unaboresha, Yanga atakuonyesha. Sasa unavyokuwa unamkimbia ndio pale unaenda kucheza na Namungo, refa anaingilia kati, unashinda goli 3, unaona timu tayari Jeff Smart anaingilia kati, unaona timu unayo. Lakini timu imeshinda penalti 3, red card juu. Kwa hiyo unaelewa kiasi gani kwamba Yanga anatusaidia kutengeneza timu. Kwa tukubali tarehe 25 kwenda tuendelee kuandaa timu yetu. Hii ndio njia ya kutengeneza timu. Usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Yaani bila kukimbizwa na Yanga bado hujajua kwamba timu nayo. Oh, Singida ametuonyesha. Singida tu katutoa kamasi. Katushenyenta. Out Yanga je? Atatufanyeje? Ndio hivyo, tuendelee kukubali. Tuonyeshe madhaifu yetu ili dirisha la usajili linapofunguliwa tuwe tuna sehemu kubwa ya kumkaba tajiri. Kwa sababu unaposusia mechi kama hivyo ina maana utasababisha Yanga apewe kombe, uzianze lawama, amepewa kombe la mezani na nini. Hivyo visingizio mimi sitamani vitokee. Tufungwe tufungwe. Yanga leta timu.
Leta tuweko kwenye bango pale, Mo aone lile bango, atoe bilioni 20 za usajili. Si tutakavyowekwa vile kwenye bango ndo timu ndo tajiri anapata hamasa ya kusajili. Tusiogope, twendeni tu tarehe 25. Na hao viongozi wanaosema wanagoma wataje majina yao. Bana fulani na fulani na fulani ndo wanasababisha timu isiende uwanjani. Basi watajwe kama wanajeuri.
Watajwe ili tukutane kwenye mabango.
Tukutane sasa. Tukutane kwenye kanuni za TFF na bodi ya ligi.
Hivyo wakitajwa sikitaumana kweli.
Achumani simple tu. Ili bodi ya ligi wakitoa hukumu zao wajua anayehukumiwa ni nani.
Sawa sawa kweli.
Kwamba anahukumiwa huyu, anahukumiwa huyu, anahukumiwa huyu, ni mjumbe, huyu ni mwenyekiti, huyu ni CEO, ndo amesababisha timu isiende.
Kama ni mjumbe
Wataje na majina.
wazee huko kimeumana wazee.
Sasa wazee wana cheo gani Simba? Wazee si wauni tu wale. Kwanza wazee wenyewe wanafanya vikao baa. Kama kweli ni wazee wa Simba, siende klabuni kule ofisini wakafanya vikao. Akina Ahmed Ally wanapofanyia press. Mbona wazee wa Yanga wanaenda klabuni kufanya vikao? Kama kweli wale wazee wa Simba ni official ndio wanagomea ile dabi, waende kwenye makao makuu ya Simba. Sio yako wapi sasa hivi? Yako Masaki huko. Waende huko Masaki wakafanye mkutano ofisini kama wazee wa Yanga wanachokifanya pale klabuni.
Tujue
Tujue kwamba vikao ni rasmi au ni wauni. So mtu umekaa na chama lako la Masela mnaita kikao, hatuchezi. Nendeni klabuni. Ionekane kwamba ni msimamo wa klabu tuone. Msimamo wa klabu utolewe baa. Wewe unamkataaje tajiri? Maisha ya Simba bila Mo hayawezekani. Mimi nawaambia maisha ya Simba bila Mo hayawezekani. Wajikute jeuri tuanze kutangisha mabakuli msimu ujao. Nani? Mimi hela zangu zina matumizi mengi mzee. We nichangie club, mimi sina matumizi umesikia?
kumchangia mshahara Mpanzu.
Nimchangie Mpanzu mzurulaji. Sasa pata mchangia mshahara nani? Labda kidogo Kagoma na kakitu kitu. Sasa kamchangia. Sasa atamchangia mshahara wa nani? Kwa ndio hivyo, kuepusha haya mambo yote. Tarehe 25 twendeni jamani. Peleka timu Yanga sio ngapi ngapi.
Jue ngapi ngapi?
Yanga anatubonda kuanzia goli 3 atuweke kwenye bango. Tuendelee na maisha mengine. Yanga ubingwa wake bila kutufunga huwa hajisikila, hainogi. Yaani ile parade yao haitonoga.
Kuanzia goli
3. Yanga tupige goli kafa labda 5. Alafu parade ya ubingwa ipigwe. Oya. Inanogaje?
Choma una enjoy.
Sana sana. Kwa sababu gani wale wananipuuziaga kwenye usajili?
Unaongeaga
Na waambiaga kabisa jamani, kwenye usajili tufanye hivi, hawa wachezaji wa milioni 20 20 30 tunawaleta hawa hawatusaidii, wa bei rahisi hawa, vunja kibubu, chukua wachezaji wako watatu tu. Sijui unanielewa? Chukua wachezaji watatu. Kwani mechi wanabadilishaga matokeo na watu wangapi? Mmoja, wawili. Hey, vunja kibubu, chukua wachezaji wako wanne. Bilioni 7 wachezaji hawa wanne. Washambuliaji wawili, kiungo wakati mmoja, beki wa nyuma mmoja, shughuli imeisha.
kipa kupepea kama
Wale wale kama kawaida. Dirisha dogo, chukua bilioni zako 3, shusha watatu. Timu haijatimia.
hapo tayari.
Sasa Mo anatoa bilioni 7. Katika zile bilioni 7 usipate shida. Chukua wachezaji wako wanne tu kwa bilioni 2 2. Au bilioni au watatu au wanne, wawili bilioni 2, mmoja bilioni 1 1 na nusu. Wawili bilioni 2, mmoja bi 1 1 na nusu. Bro, utakuwa na wachezaji ambao Al Ahly mwenyewe anakuja kupiga hodi. Sasa Jean Charles Ilimugisha. Ilimugisha. Bilioni 3 ukienda na 2, ukienda na 2 moja mkopo wakubali. We vipi we? Mbona anasikilizeni. Sawa 3, sisi tuna 2 moja mkopo.
Kama wa Mpanzu.
Fresh mnakandikishiana dirisha dogo tutamalizia. Dirisha dogo unapelekwa kafu kushtakiwa huko FIFA sio wapi kwenye madeni. Unaambiwa na fresh mimi nitapanga timu, unapunguza kwanza 500. Kwani unadhani Yanga imejengwaje?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Mara wewe Mayele kwa mkopo.
Mama yeye kwa mkopo, watu wanamaliza, maji wa Shabani, mara watu si huyu kawapeleka Konkoni, si kawapeleka kasi, si wapi. Watu fresh wanaandaa timu. Ukija ukizingua bana asante, hatukuvumilii. Unaenda wapi? Nenda tutakulipa. Watu washusha chuma kingine. Yaani hela yako ya mshahara watu watakumlipa mshahara mtu mwingine. Yaani wewe ule mshahara afu ufanye kazi. Pale Simba kuna wachezaji Okejepha hata sidhani kama mechi 5 kaeneza msimu huu.
Anakula zake mshahara, ametulia. Na posho anakula. Anaenda anafanya mazoezi, anarudi ndani. Wesu. Hii timu wallahi. Fukuza wale. Wale wote piga chini waende huko kashtaki. Wakishaenda kushtaki mbele jamani kweli tuna msikatae madeni. Tunadaiwa lakini tunaomba tupewe muda wa kulipa. Tuvumilieni. Sisi hadi baada ya miezi miwili au miezi mitatu tuna milioni 100 hizi hapa. Fresh mnaandikishana pale baridi, lakini timu inafanya vizuri kwa waliokuja. Lakini unawavumilia wachezaji kwa kuogopa kulipa madeni. Ndio haya tarehe 25 tunawaza Yanga. Ukimwangalia Max unapiga odi Yanga kuna majeraha, unaambia ni ya Okwasi tu. Ndio majeraha. Boka karudi mzima. Na Boka anaweza sichezi mechi zote akaachwa kwenye dabi. Akaambiwa sasa sikiliza, wewe fanya mazoezi utacheza dabi. Usije ukajitonesha kwanza. Ukaumilie pale kwenye dabi. Wakutana na Mpanzu sana kimbia, ukakimbizane naye. Afu kimvuka Boka ukutana na Baka mzee wa mikasi. Atapigwa mikasi hadi akili mkae sawa. Kwa hiyo kitu tunachokiona tukubaliane tarehe 25 twende uwanjani, maisha yaendelee. Mimi ndio ushauri wangu.
Asante.
Pamoja sana.